Tuko jijini Dar es Salaam tayari kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Young Africans Yanga.
Jiji la moto hili, mmejiandaje dhidi ya Young Africans?
Hakuna jiji ambalo limewahi kuwa la moto kwetu. Hakuna.
Kwamba Young Africans tuondoke na neno gani hapo semaji?
Sisi tuko level nao sawa tu. Sisi tunacheza ligi moja.
Mbeya City na Young Africans.
Ligi moja tunacheza.
Ama hii jeuri unaipata baada ya ile sare ya kwanza?
Sio sare ya mwanzo. Kwanza timu yetu ilianza vizuri ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini baadaye tukakutana na masaibu kidogo, changamoto za hapa na pale na changamoto ambazo ziko kwenye michezo yote ya wazi duniani huwa zinatokea. Unapopita hapo, ukitokea upande wa pili unakuwa uko imara zaidi. Tumejipata tuko imara zaidi.
Kocha, michezo tisa, I mean, msemaji, michezo tisa mmepoteza na leo na kesho mnakwenda kukutana na Young Africans.
Ndio. Ndio. Naam.
Nadhani Young Africans namna ambavyo wanauhitaji ubingwa mtaweza kuwazuia kesho?
Ya mchezo utakuwa mgumu mzuri, na hizi pointi tatu ni muhimu kwa kila upande. Wakati Yanga wanatafuta ubingwa, sisi tunataka tutoke pale tulipo twende kwenye nafasi ambayo tumejiwekea malengo yetu. Kwa hiyo hakuna timu ambayo haina umuhimu na hizi pointi. Kila timu ina umuhimu na hizi pointi. That's why tumekuja kupambana. Tuko vizuri, tuko tayari.
Kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africans aliwahi kusema kwamba kila timu ambayo ilichukua alama kwa Young Africans wakija KMC wanaziacha zote.
Na mimi nikwambie, na mimi nishawahi kumwambia wakati amekuja Mbeya, nilimwambia hivi, umechukua alama hii moja, nimekukopesha tatu, nitazifuata Dar es Salaam. Huu ndo muda wa marejesho.
Tuirudie tena hiyo Gwamaka, tuweke msisitizo hapa.
Nasema hivi, nilimwambia Ali kwamba wakati anachukua pointi moja pale Mbeya, kwanza alikuja na maneno mengi akatamba sana, akaniambia mimi nitakwenda ku lose weight, lakini nazidi kugain. Si lose, nazidi kugain. Namwambia tu ile pointi moja aliyochukua na moja akachukua Boimanda, si ndio?
Ndio.
Moja tukachukua sisi, sasa moja kuchukua tatu. Moja kuchukua tatu. Nimejipanga vizuri, wachezaji wangu wako vizuri, sina mashaka, nina uwezo mkubwa sana kucheza mechi kubwa.
Kwa safari hii sitarajie tena kwamba utakonda, utapungua unene.
Anakonda mwenzake ambaye mwenye pointi 9 kule, ambaye anataka kunipima wote uzito, mwenzake ndo anakonda kule. Naishi nao.
Ubora wa Young Africans siku za hivi karibuni wameimprove ubora wao na dhidi ya kikosi chenu, uone kwamba kutakuwa na utofauti ndani ya uwanja?
Kwa mantiki hiyo nataka kuniambia Yanga iliyopita ilikuwa mbovu. Yanga iliyopita ilikuwa mbovu.
Yanga walivyoanza ligi, msemaji,
Kama walivyoanza ligi hawakuwa sawa.
Kama utanithibitishia Yanga iliyopita ilikuwa mbovu, sawa, na mimi niseme.
walivyoanza hapa katikati walipitia maswaibu fulani hivi.
Si nimekwambia na mimi tulipitia na nimekwambia nimejipata
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia mmekutana watu mna uzito sawa, sio kwamba ni heavyweight kwa middle.
kabisa. No, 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 no. Hakuna heavyweight kwa mid wala nini, wote tuko midweight. Tunakutana 72 kg. Tunakutana pale KMC show show.
Bana Gwamaka, maneno unayatupa haya, unayatupa maneno bure haya
Yeah? Na yamaliza siyabakishi.
unavyojiamini.
Yeah.
Au ndio ile kauli ya Mecky Maxime kwamba kikubwa ni wachezaji wako kujiamini?
Hicho ndo kikubwa kwa sababu si wana uwezo. Huwezi kujiamini kama una uwezo. Ukiwa una uwezo unakuwa mtu wa tahadhari tahadhari, muoga muoga nini. Sisi hatuna tahadhari yoyote. Tunakwenda kushusha ujuzi wetu, ufundi wa mwalimu Mecky ambao amejaza kwenye vichwa na miili ya wachezaji wetu, shughuli inakwenda kufanyika pale KMC. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Young Africans Yanga waje wengi. Unajua kifo cha wengi harusi eh?
Kwamba uwaiti wa Mbeya City sasa.
Wa kwangu mimi washakuja na naamini wako tayari.
Lakini unawataka
Wa Yanga waje wengi ili wagawane machungu.
kwamba unataka kuniambia
Ukichukua tone tone wanaweza kidogo kuna nafasi nzuri kuliko watu 3,000 wakachukua mzigo wa watu 300,000.
tutaona video kwamba kesho
Waje wengi, waje wengi, waje wengi.
Unatuaminisha kwamba kesho mtu anakufa pale KMC.
Nimefuata pointi 3, sijafuata sare mimi.
wala hujaja kushangaa magorofa.
Ya nini mimi? Nimezaliwa mjini, nimeacha mjini, nimesogea zangu Mbeya. Show show, vitu vya kawaida hivi.
Umeenda kufanya kazi. Tunampa sasa neno gani Ally Kamwe ambaye ndo umemkuta ndo mwenyeji wako sasa?
Namwambia tu it's a time kwa ajili ya kufanya marejesho. Nilichomwambia Mbeya nimekuja kutekeleza Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Asante.